Naomba mniongezee nguvu. Mara yani anaongea maneno ya ajabu ajabu nakwambia. Shemu. Mimi nilipofika naomba cha usiku nafanya nini? Anakwambia umekuja kuniharibia tu mimi muda wangu. Ngoja nikafanye kazi sehemu.
Shemeji yangu.
Kayayu kayayu. Afu unaniambia nisiamini nisiamini nini hapo?
Oh, shemeji yangu. Shemeji yangu nakwambia tena. Huo mdomo wako huo kuleta tantalila nyingi kwenye kusema vitu afu ambapo hujajiridhisha mwenyewe kwa macho yako utauponza. Nakwambia tena. Shemeji yangu, huo mdomo wako huo utakuponza. Narudia tena. Huo mdomo wako huo utakuponza.
Au nawe ni wale wale. Mbona mimi mnanichanganya jamani?
Nakwambia hivi. Huo mdomo wako huo utakuponza.
Huo mdomo wako, huo mdomo wako huo utakuponza. Endelea sana kupiga umbea, kupeleka maneno kwa watu. Kula nyama wewe.
Marehemu mamako ambaye ni dada yangu mimi kaniachia ulisi, na ulisi huo aliniambia nije nikukabidhi wewe. Ndio. Na mara ya kwanza, yani hapo zamani ulikuwa ni mdogo, hakustahili kupewa vitu kama hivyo, ila kwa sasa kwa umri wako huo nimeona unastahili kupewa vitu kama hivyo. Na je, upo tayari kupata vitu kama hivyo? Upo tayari kupokea ulisi?
Mama, mimi niko tayari. Yaani niko tayari kabisa.
Kweli? Safi sana. Safi sana. Ha? Mwanangu, ulisi huo ukiupata, yani hapa mtaani utaheshimika. Yani utaheshimika. Yani mwenyewe nilikuwa na utamani, ila sasa sikupata hiyo bahati. Na ndio maana ulichaguliwa wewe. Haya, alikuwa dada yako, kaka yako pia, lakini ulichaguliwa wewe. Na mwanangu, ulisi wenyewe ni uchawi.
Uchawi?
Ndio.
Yaani mama mdogo, mimi nikajua labda pengine labda mashamba au kuna nyumba nyingine tofauti na hii hapa. Yaani uchawi ndio mnirithishe mimi?
Ndio, kwani ajabu nini?
Yaani ndio maana nakaa naota usiku mandoto ya ajabu ajabu yenyewe hata hayaeleweki, mara nimeota sijui niko wapi. Kumbe mimi niwe mchawi?
Ndio, kwani cha ajabu nini? Sikia nikwambie, na hizo ndoto unazoota kuna vitu inatakiwa ufahamu. Eh? Aswa ndio maana ukawa unapitishwa kwenye hizo ndoto. Hizo sio ndoto, bali ni ukweli uliokuwa unauona. Umenielewa? Yaani inabidi ulisi huo uchawi ambao marehemu dada aliniachia. Sijui tumeelewana?
Mama mdogo, mimi siko tayari kuchukua huo uchawi. Sijui huo uchawi, sijui hiyo mikoba, mitunguli, mimi siko tayari. Siwezi nikawa mchawi. Kuna dada, kuna kaka, kwa nusu kulio wenyewe.
Na ndio maana ulichaguliwa wewe.
Sihitaji kuwa mchawi nimesema.
Nataka usitake na utakuchukua tu. Ha? Unajitia jeuri wewe. Unajitia jeuri.
Dada bora hata nimekuona.
Niambie sasa.
Maana mguu huu ulikuwa wa kutoka nyumbani kuja nyumbani kwako.
Vipi lakini shemeji mzima huko?
Mzima kabisa wa afya, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu niko mzima.
Na huko nyumbani?
Huko nyumbani wote wazima.
Haya, niambie sasa.
Hivi dada, kipindi cha uhai wa mama unatambua kwamba kuna jambo alikuwa anatuficha sisi watoto wake?
Vitu? Kwanza mpaka umeniuliza hivyo, umesikia nini?
Dada, mama yetu nasikia alikuwa ni mchawi. Na kuna mikoba ambayo aliiachia, alimwagiza mama mdogo kwamba hiyo mikoba inatakiwa mimi ndo nije niirithi. Leo hii mama mdogo ameniita pale nyumbani vizuri, tumekaa, akanambia inabidi anipatie huo urithi, maana hiyo ilikuwa ni haki yangu mimi. Mimi sikutambua ni urithi upi, lakini ndo napokuja kufunguka kusema kwamba ni urithi wa uchawi. Kiukweli yani kiukweli amenichanganya. Kwa sababu yani sielewi. Ndio maana hata usiku unakuwa naota ndoto za ajabu ajabu, unaona vitu vya ajabu ajabu. Mimi nashindwa kuelewa dada hapo, mbona yani sielewi, yani sielewi, ananichanganya.
Ndio huwezi kuelewa, maana ulikuwa bado mdogo. Umekuja kujua sasa ukubwani baada ya kuambiwa. Unaona? Mama mdogo alichokuambia ni cha kweli. Na hivyo vitu utakiwa uchukue wewe. Maana mama yetu alipokuwa kabisa yupo hai, alikuwa ndo mkuu kwenye kiti cha kichawi. Tuseme yani alikuwa ndo mkubwa. Sisi wote tulikuwa tunatumikia pamoja na kaka mkubwa. Lakini kakaangu mkubwa alivyokufa ndo nikabaki mimi. Mama wakati anaelekea kufa akamwambia mama mdogo kwamba hivi vitu naomba uvitunze, utampa mwanangu. Mimi nikamwambia mama, mbona mimi nipo? Akasema hamna, wewe haiwezekani kuchukua, atachukua mdogo wako. Nikambembeleza na kumuomba na kuomba, lakini mama alikataa. Mama mdogo naye pia alimbembeleza dada yake na kumuomba na kumuomba, lakini alikataa. Tukakubaliana tukasema basi sawa, tutavitunza. Mdogo wangu akikua atavichukua. Lakini leo hii wewe mdogo wangu umekua, hutaki kuchukua kweli?
Dadangu, ina maana kumbe na wewe upo pamoja na mama mdogo.
Sio nipo pamoja na kina mama mdogo tu, hadi mama wakati mimi kabla hajafa mimi nilikuwemo, na mpaka mama anakufa mimi aliniacha mpaka na mama mdogo tunaye. Kwa hivi ndio mimi mwenyewe nilikuwa naenda hivi kwa mama mdogo sasa nikamuulize mama mdogo, lini tunamkabidhi mdogo wangu hivi vitu? Mbona vinaendelea tu kukaa humu ndani? Kwa hiyo kwa sababu wewe umeshaongea naye, mimi kwangu hamna shida kwenda kuongea naye tena. Sasa mdogo wangu sikatae.
Yaani unaungana mkono kabisa kwamba na mimi niwe mchawi.
Huo huo.
Ulozi.
Huo huo. Hivi mdogo wangu bila uchawi utaishi kweli?
Ulozi. Ulozi. Ani shinishi. Ntangi shele, ntangi njozi.
Kwa mdogo wangu usifanye hivyo.
Dada, hivyo vitu kama mnachukua mdili navyo nyinyi. Mimi sihitaji kuchukua sijui tunguli, sijui uchawi, sijui mikoba, sijui sihitaji.
Kwa hiyo venye ulikuwa unakubali ulijua ni ulisi wa nini haswa? Ulijua labda ni hela za kulisi. Hivi zingekuwa hela zingekukuta wewe ulipofika hapo saizi kutoka mama alikufa. Si ndio ulisi wenyewe ndio hivyo vitu uchukue wewe. Kwa mdogo wangu nakuomba tu mdogo wangu basi ufanye tu hivyo uchukue.
Mimi
Ukumbuke na mtoto wa mama mdogo yule naye anavitaka. Japokuwa kadogo vile wewe fikiria kale katoto kadogo tu kanavitaka. Wewe tu unakataa. Kale katoto kadogo.
sihitaji kuwa mchawi. Kama nataka kuwa wachawi kweni nyinyi wachawi, wewe na mama mdogo.
Angali mimi mwenyewe na mpaka leo navitakaga, sio kwamba nilikuwa navitaka tu labda nikwambie. Mpaka leo navitakaga. Lakini kwa sababu nilikuchagua wewe, sababu wewe mimi na wewe ni damu moja. Nikasema sio mbaya, tukakubaliana ndio tukaenda kwa mama mdogo. Kwa hiyo leo mama mdogo anakukalisha chini unakataa kweli?
Ulozi. Ulozi. Ani. Ani sendo ulozi.
Wewe usenda. Hebu mavu ambu na anasenda.
Tangi shele hao nende kusendo ulozi.
Wewe usenda. Hebu wewe wakana kusenda. Utakolinjele, hebu wewe uishi.
Karibia siku. Sasa naenda kufanyia kikao sehemu nyingine.
Mama mdogo. Wazima lakini.
Wazima, karibu.
Asante. Mama mdogo, kabla na yote, nimekutana na Lilian hapa. Mimi ameniambia hivi dada, mimi mdogo ameniambia eti mimi anataka kunirithisha uchawi. Nikamjibu mdogo wangu, kwa hiyo umefanyeje? Akasema mimi nimekataa. Nimesema hivyo vitu siwezi kuchukua. Nikamwambia mdogo wangu, huwezi ukafanya hicho kitu kwa sababu mama akata na kufa alituachia sisi tuje tukupe wewe. Alikataa kunipa mimi, alikataa kumpa mama mdogo. Pia na mtoto wake yule mama mdogo naye alikuwa anataka, lakini wewe mdogo wangu sikatai kuchukua. Akasema mimi hivyo vitu mimi siwezi kuchukua, kama unataka kuchukua kachukue mwenyewe. Nikasema kumbuke mama ndo alikuwa mkuu kwenye kile kiti cha uchawi. Wakati mama alikufa alituacha sisi pamoja na mama mdogo. Akasema ha, kuona wewe unashirikiana na mama mdogo. Nikasema sio kushirikiana tu, hilo ndo kutoka muda kabisa tupo nalo. Kutoka mimi nazaliwa. Akasema mimi siwezi kuchukua. Nikasema mdogo wangu nakuomba. Nimemuomba na kumuomba. Akasema mimi siwezi kuchukua, mama mwenyewe nimemwacha huko, sitaki kabisa hata kumsikia taarifa zenu za uchawi. Sasa sijui mmefikia wapi.
Yaani huyu ndugu yako ni mbishi. Tena hana jeuri. Hivi leo nimetoka kumwambia, tumetoka kuongea naye hapa. Lakini amebisha, amekataa kata kata, hataki kunielewa. Nimemwambia kwamba mimi hili sio pendekezo langu. Ni dada mwenyewe alipendekeza kuwa yeye ndo aliangaliwa kwenye vile vitu, kwa yeye ndo anaweza akalisi. Lakini amebisha, amekataa hapa, ameondoka. Yaani amekuwa ni mbishi, ni mbishi, hataki kusikia. Yaani hana jeuri. Yaani ana jeuri. Hivi hakuona wewe unavitaka hivyo vitu. Mimi pia navitaka. Hata huyu mtoto wangu mdogo pia anavitaka. Lakini sisi hatukukubaliwa. Alikubaliwa yeye. Na kwa nini anakuwa mbishi?
Ni kweli mimi nimemwambia kwamba mama alisisitiza. Na alikaa kabisa akasema mimi nataka mdogo wenu akikua ndo alisi hivi vitu. Sitaki mtu mwingine alisi. Nikamjibu kwamba mama alisema ni kweli, mimi nikamjibu mama ni kweli, sawa tutampa, lakini mdogo wangu mimi ni mbishi, hataki kukubali kabisa. Yaani nimembembeza na kumbembeleza na kumbembeleza na kumbembeleza, hataki. Sasa sijui mimi nifanye nini.
Mwache azunguke kote huko anakoona yeye. Hapa atarudi. Na akirudi anakutana na mada ile ile. Yaani hapa lazima hachukue hiyo mikoba na halisi, kwa sababu yeye ndo muhusika na yeye ndo mlengo. Mimi sikupendekeza yeye, ila yeye wakuu na wazee waliona kwamba yeye ndo analisi, anaweza akalisi vile vitu. Yeye ndo anafaa. Kwani anatuzingua sisi akili zetu
Ndio hivyo mwenyewe nimemwambia kwamba kaka mkubwa alivyokufa mama, lakini mimi nilimbembeza alikataa. Lakini mama ufanye kitu kimoja, unakaa naye ni wewe hapa nyumbani. Yaani umbembeze, hata kama kataa kumbembeleza wewe mlazimishe tu achukue, lakini sio mbaya, itafika muda tu atakubali mwenyewe atachukua. Asitufanye sisi kwamba hatuna akili. Na amemwambia kabisa mtoto wa mama mdogo unayemuona pale nyumbani naye anavitaka kila leo, anamwambia mamake kwamba mimi mama naomba unipe mimi, lakini mama mdogo anamwambia hamna uwezo ukachukua wewe.
sana. Ndiyo anavitaka.
Kwa sababu gani? Mama yako mkubwa alisema mimi mpe mwanangu. Kondo yeye kakata kata kata kakimbia. Na mimi nasema hivi nyumbani kwangu simtaki, na akirudi hapa nyumbani umwambie kabisa hivi dadako hakutaki kwake, akitaka afike kwangu achukue hivyo vitu.
Hivyo hivyo. Nadhani hapa kuna changamoto kubwa sana. Yaani hili kumkofesi huyu ili kuja kuchukua hivi vitu utapata kazi. Lakini pamoja na ubishi wake, pamoja na jeuri yake, hivi vitu lazima achukue. Mimi nimeachiwa kwamba nije nimkabidhi yeye. Anadhani nani mwingine wa kukabidhiwa hivyo vitu kama sio yeye?
Ndio hapo sasa mimi sijui. Lakini sio mbaya mama mdogo, sababu wewe unakaa naye. Yaani wewe umkalishe chini, ufanye juu chini ili apate kuchukua.
Na lazima tu achukue. Yaani hili sio ombi. Yaani hii ni lazima.
Na mimi akija kwangu namkatalia. Siwezi kumruhusu mimi akae nyumbani.
Ndio hivyo. Lakini achana naye. Yaani hivi vitu atachukua. Wala hata yaani kisitumize kichwa kabisa kuhusu hili swala.
Naona tu ungefanya hivi.
Na ndio itakavyokuwa. Kwa hiyo vipi sasa?
Shem. Bora hivi shemeji, wewe unaishi vizuri kabisa na dada?
Shemeji, mbona hai hai, mimi sikuelewi.
Shem, ina maana wewe hutambui kama mkeo ni mchawi? Yaani kitu ambacho hujakitambua. Kipindi cha uhai wa mama, mama alikuwa ni mchawi na ndo aliyekuwa mkuu wa wachawi. Kwa hiyo hivyo, akati mama ni mkuu wa wachawi, hata dada ambaye ni mke wako wewe na yeye alikuwa kwenye kikosi hicho cha wachawi. Hivyo mama mdogo aliachiwa mikoba na marehemu mama ili wewe wanikabidhi mimi. Mimi nimekataa kuchukua hiyo mikoba. Nimegoma kabisa kuwa mchawi. Lakini nashangaa yani dada ananing'ang'aniza na kwambia, ananiambia kwamba wewe nataka uchukue mikoba ndio tulikuwa unailia toka muda mrefu. Yaani mimi mpaka wananichanganya kichwa yani shemeji. Yaani sasa sijui tunawasaidiaje hawa watu.
Shemeji, naomba nikusii kitu kimoja. Huo mdomo wako utakuponza. Sawa? Huo mdomo wako utakuponza. Unapomwita mtu mchawi, huo umejionea wewe mwenyewe kwa macho yako, yani face to face. Yani hivi face to face, wanasema man to man. Eh?
Shem, huwezi amini mimi nimetoka huko nakwambia hivi saizi. Nimemkuta cha usiku yupo pale anawanga. Na kibaya zaidi nimefika na anakwambia wakubwa sijui, naomba mniongezee nguvu. Mara yani anaongea maneno ya ajabu ajabu nakwambia. Shem, mimi nilipofika namwambia cha usiku unafanya nini? Anakwambia umekuja kuniharibia tu mimi muda wangu. Ngoja nikafanye kazi sehemu.
Shemeji yangu.
Kayayu kayayu. Afu unaniambia nisiamini nisiamini nini hapo?
Oh, shemeji yangu. Shemeji yangu nakwambia tena. Huo mdomo wako huo kuleta tantalila nyingi kwenye kusema vitu hapo ambapo hujajiridhisha mwenyewe kwa macho yako, utauponza. Nakwambia tena. Shemeji yangu, huo mdomo wako huo utakuponza. Narudia tena. Huo mdomo wako huo utakuponza.
Au nawe ni wale wale. Mbona mimi mnanichanganya jamani?
Nakwambia hivi, huo mdomo wako huo utakuponza.
Huo mdomo wako, huo mdomo wako huo utakuponza. Endelea sana kupiga umbea, kupeleka maneno kwa watu. Kula nyama wewe.
One boy, yeah, pamoja na Sanjay ndani ya Moro Urambo matanki man, maisha yalikuwa magumu nilipofika ndani ya Moro. Niliishi kigumu, sina kitanda wala godoro. Nilitamani kula ndumu pamoja na kuvuta ugoro. Niliishi kigumu zaidi ya Mchaga na Mpogolo. Nitamani kurudi nyumbani nikaishi kama zamani. Nishanyea kambi jamani, nitamlaumu nani? Nilipiga goti chini na kumwomba aliye juu, japo nipo chini nile vilivyo juu. Nilikaza moyo na kumwomba Mungu, japo kibogoyo nile vilivyo vigumu. Shida matatizo tumeumbiwa binadamu, na nicheka mimi leo, kesho yako zamu. Moyo hauna adabu, ulichokifanya kifanani, ona umenipa adhabu leo hii tabani. Moyo hauna adabu, ulichokifanya kifanani, ona umenipa adhabu leo hii tabani.
Katika lili maisha kuna vingi tunapitia, jaribu kupambana ili ujenge historia, historia. This is my story, my story, this is my story, history.
Tenda liyo mema unayotaka kutendewa, kama hauko sawa kuwa sawa, hujachelewa. Unachokiona si udaku kinachosomwa kwenye gazeti. Usinione mimi mpumbavu ukajiona wewe upo seti. Piga goti chini ufanikishe mambo yako, usitumie muda wako kuharibu vya wenzako. Mdumasha chongi lady, hunu kweli siwezi dema. Mitaani maneno mengi hamuishi mimi nisema. Naondoka usiku wa manane, narudi kisha saa 8. Kwa nini mniandame? Wacha nisake mane. Mimi mtoto wa kiume basi hacha nijitume. Nitajitahidi mimi kwenye mgongo nijikune. Namshukuru Mola kwa kuniumba Kidume, kwani asingekuwa yeye nisingekuwa kiumbe. Shida matatizo tumeumbiwa binadamu, unanicheka mimi leo, kesho yako zamu. Moyo hauna adabu, ulichokifanya kifanani, ona umenipa adhabu leo hii taabani. Moyo hauna adabu, ulichokifanya kifanani, ona umenipa adhabu leo hii taabani.
Katika maisha kuna vingi tunapitia, tunapitia. Jaribu kupambana ili ujenge historia, historia. Sisi my story, my story, sisi my story, history.
Naitwa One Boy, mzaliwa wa Ulambo. Mimi ndio One Boy, namshukuru Mungu si jambo. Walioniona toi mimi nawapa mambo. Nilipokuwa hoi kila mmoja aliongea jambo. Na kwa maana mziki ingawa jua la utosi, marafiki wanafiki siku zote nitawadisi. Nimepitia mengi, mitego ya kila namna. Naona madui ni wengi, wanazana za kila namna. Naondoka usiku wa manane, narudi kesho saa 8. Kwa nini mniandame? Wacha nisake mane. Shida matatizo tumeumbiwa binadamu. Cheka mimi leo, kesho yako zamu. Moyo hauna adabu, ulichokifanya kifanani, ona umenipa adhabu leo hii taabani. Moyo hauna adabu, ulichokifanya kifanani, ona umenipa adhabu leo hii taabani.
Katika maisha kuna vingi tunapitia, tunapitia. Jaribu kupambana ili ujenge historia, historia. Sisi my story, my story, sisi my story, history.
Yeah, safety. Apple Music, baby.